Wamiliki na madereva wa kampuni ya mabasi ya XMove Mombasa wametangaza kusitishwa kwa muda kwa huduma za usafiri kufuatia vitisho vya usalama kutoka kwa baadhi ya madereva wa matatu katika eneo la Bamburi. Kulingana na Abbas Omar, mmoja wa wafanyakazi wa kampuni hiyo ambaye alidai kutishiwa maisha, madereva hao wa matatu wamekuwa wakilalamikia uwepo wa mabasi ya XMove wakidai yanaharibu biashara yao. Abasi anasema tayari wamewasilisha taarifa kwa kituo cha polisi ili uchunguzi rasmi uanzishwe.
Katika harakati yetu ya kazi tulipata changamoto za wahudumu wenzetu wa matatu wakicomplain tumekuja kuharibia kazi yao ya matatu, kwa sababu mfumo wetu unalipa kwa wiki. Ukishalipa unatumia QR code yako ambapo tuko na machine tuna scan, alafu unasafiri. Sasa huu mfumo wa kulipa kwa wiki ndio umeshtua sana wahudumu wa matatu wa kila siku, wana complain kwamba tunawaharibia kazi, ndio wakaamua hatuwezi fanya kazi kwa sababu tunaharibu kazi yao, wakatusimamisha. Lakini ilibidi tuzuie kwa sababu huenda pia magari yakapigwa mawe, ndio kabidi tukaripoti police station ya Bamburi, hatua zikaanza kuchukuliwa.
Wafanyikazi wetu walitishiwa kimaisha na pia mabasi yetu yalitishiwa kwamba zitaharibiwa. Kwa hivyo ilibidi sasa tuache kazi yetu ili sasa tuachilie sasa wapolisi wafanye investigation zao, alafu watuelezee nini kimetendeka.
Katika wito wake, Abbas amewataka madereva wa matatu kukubali ushindani wa haki wa kibiashara na kuacha tabia ya kutoa vitisho. Aidha, ameitaka idara ya usalama kuchukua hatua za haraka kuwalinda wafanyakazi pamoja na abiria wa mabasi hayo.
Katika biashara lazima kuna competition, lazima kila mtu akubali competition. Hata ukiangalia unaweza fungua biashara yako maana mwenzako akafungua kama hiyo hiyo, kila mtu ana riziki yake. Kwa hiyo pia sisi tuna majukumu, hatuwezi sema wao wana majukumu peke yao, hata sisi tuna majukumu na nini, tufanye kazi tusaidie familia zetu. Kwa hiyo serikali pia izidi kutulinda, pia ilinde abiria pamoja na magari.
XMove Mombasa ni huduma mpya ya usafiri iliyozinduliwa hivi majuzi ambayo inatumia mfumo wa kisasa wa malipo ya kidijitali. Kupitia mfumo huu, abiria wanalipa nauli ya wiki nzima kwa njia ya kidijitali, hatua inayolenga kuongeza urahisi na ufanisi katika usafiri wa umma. Kwa sasa, kampuni hiyo ina jumla ya mabasi 6 yanayohudumu kati ya Bamburi na Docks.
Kwa sasa hii tumeweka mabasi 6 kwenye njia ya Bamburi hadi Docks, na tunazidi kuongeza haya mabasi, lakini kwa sasa hii tumesimamisha ili sasa turejeshe ili tuongeze sasa uwezo wetu, na tukirudi sasa ndo tutaongeza mabasi zaidi.
Farida Ali nikiripotia runinga Nisa, Mombasa.
Unatazama Anisa TV.